Ukisoma Isaya 42 mstari wa 22. Samahani kwa kupoteza muda, barikiwe sana. Nami nitasoma kama vilivyoandikwa Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu waliopotea na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya! Watu walioibiwa ni watu ambao hawana fursa ya kufanya kitu fulani. Kuna mambo wanataka kuyafanya lakini wanashindwa, au kuyapata lakini wanashindwa kutafuta. Haleluya. Haleluya. Watu waliotekwa, ina maana hawana mamlaka, hawana maamuzi, ina maana wao wanaamuliwa. Halo, inawezekana shetani anaamua maisha yako, ila wewe hauamui maisha yako. Siku ya leo Mungu anakwenda kukupatia maamuzi yako, anaenda kupokonya shetani maamuzi yako na kukuletea wewe sasa. Haijalishi shetani amekuteka kiasi gani, amekuteka kwa miaka mingapi, lakini leo Mungu anakwenda kukukomboa sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maana Bwana hatakuacha uangamie, Bwana hatakuacha uteseke. Bwana anakwenda kufanya jambo jipya katika siku ya leo. Hebu simama kwa miguu yako.